Unajua mechi kama hizi usicheze kwa majaribio. Hakuna sababu ya Sakho kuwekwa nje. Halafu pili ni kwamba hata Boko anafahamika kwa sasa hivi ameshachoka. Hakuna sababu. Unaona anafanya sababu ambazo unamtoa namba 6 Mkude, unakuja tayari unaona jamaa walishachukua nafasi yote ya kati kutokana na Mkude kuondoka. Ina maana nafasi ya Mkude pale kutoka kwake tayari ishakuwa pengo kwake. Sasa una maana sababu zingine anazofanya kocha, kwanza inawezekana kwamba hataki ushauri kwa wenzie. Maana kama nilikuwa nataka ushauri kwa wenzie, sidhani kama sababu za ajabu ajabu hizi zingetokea. Hizi sababu hizi ni sababu ambazo sizo zina cost club. Unaona eh? Wewe uwezo ukamtoa Mkude ambaye yeye tukashika dimba pale, unamuingiza mchezaji ambaye unayemuingiza ni forward. Tayari yule lazima aende kule akacheze mbele, sio kucheza pale kati. Na ndio maana kama uliona Simba walipoteana pale kati, wote walikuwa mbele na nyuma walibaki wawili tu. Ile kutokana tena namba 6 pale ambaye ndio inachukua mipira kutoka nyuma kupeleka mbele haipo. Sio mara ya kwanza Simba kucheza mpira mbovu kama huu. Kwa sababu sisi tunacheza ligi na Simba inakamiwa kutokana na ndio mabingwa. Kila timu tunaoingia sisi ni fainali. Kama ni fainali, wenzetu kupitia nyuma wanacheza mechi za Simba. Kwa hiyo uongozi nao wanatakiwa waangalie kitu cha namna hiyo.
Kufungwa leo ina maana gani kwenu? Wewe kama shabiki wa Simba unasemaje?
Kwa kweli imeuma, mimi binafsi imeniumiza, na sio mimi tu, pamoja na wapenzi wale wa Simba wote. Hii mechi imetuumiza kwa mambo mengi, mojawapo likiwa ni kwamba hawa wenzetu wa upande wa pili wako kasi, wanazidi kuweka gap. Kuwakuta ukiangalia kwamba ligi ya mwaka huu ni ngumu na gap tulionayo sasa hivi, kwa maana kwamba tukilingana mechi wanatuzidi pointi 5 nzima. Hizi pointi 5 ni nyingi, kuzikamata hizo ni nyingi. Hichi kitu nacho kinatuuma sana, kwa nini hao wenzetu watuache gepu kubwa namna hii?
Jina naitwa Mickson Tambwe. Naikubali mimi ni mpenzi wa Simba na nimekubali matokeo yote ambayo tuliyopata kwa Mbeya City. Na lawama nyingi watu wengi wanampelekea mwalimu. Mwalimu kutokana na uwezo wake wa kwanza, ndio mechi ambayo ni ya kwanza ambayo ya mkoani ameweza kutoka na ameweza kuona ushindani jinsi ulivyo mikoani. Mimi mwalimu kama mwalimu bado namkubali na nitaendelea kumkubali kutokana na uwezo wake, kwa sababu mechi za mkoani bado tuna uwezo nazo na tunaweza kushinda. Tusiweze kumkataa mwalimu kwa mapema, kwa sababu ni mechi ambazo amezianza na ninakubali kabisa kwamba hata kikosi kijapo alianza nacho watu wanaweza kusema ni dhaifu, ndio, lakini siwezi kukubaliana nacho moja kwa moja, kwa sababu wale wote ni wachezaji wa Simba na wote wameweza kusajiliwa katika wakati mmoja na wote tunawakubalia kwa sababu ni wachezaji. Hatuwezi kusema kana kwamba wote tunaweza kuwachezesha wachezaji, kwa sababu kama Sakho ambaye aliweza kuingia kipindi cha pili ameweza kuonyesha uwezo wake na ameweza kuonyesha jinsi ambavyo ufundi wake kati ya uwezo wake, na mwalimu aliweza kumweka kutokana na hali ambayo labda alikuwa nayo kutokana na Mapinduzi, aliweza kucheza Mapinduzi Cup ambayo tumeweza kuyamaliza na tukaweza kuelekea Mbeya moja kwa moja. Kwa hiyo aliangalia na uwezo wa wachezaji wengine ambao wanaweza kucheza katika muda unaowafaa. Kwa hiyo tumwangalie mwalimu, tusiweze kumbeza, tusiweze kuangalia mwalimu tukaanza kumkataa mwalimu mapema, kwa sababu unawezekana kuna watu wengine unaweza kukataa walimu mapema ambapo ndio tunawakatisha tamaa walimu na kuonekana kana kwamba timu ya Simba tunaweza kupangiwa matokeo na watu wengine ambao wa nje. Tusionekane mashabiki ndio wapanga timu. Hapana. Tunachotakiwa tuangalie sisi wenyewe kwamba tuna uwezo wa kiasi gani wa kuweza kuangalia kwamba walimu wana uwezo gani na mwalimu anaweza kaangalia nini, kwa sababu ndio changamoto ya kwanza ameweza kukutana nayo mjini Mbeya. Kwa hiyo moja kwa moja tunaweza kumpelekea mwalimu akaweza kujipanga katika mechi hizo na akaweza kuangalia matokeo ambayo, kwa sababu tunaelekea Mtibwa kesho kutwa ambao tutaweza kucheza mjini Morogoro, tunaweza tukijipanga na tukaweza kuelekea kule. Mwalimu anaweza kaangalia jinsi gani ambavyo atakavyoweza kupanga kikosi chake na akaweza kujiandaa rasmi.